Pia kwenye michongo ya ofa nyingi kutoka mabadiliko ya lipa na nini, utatujuza pia hapo. Tuanzie kwenye hizo devices ambazo tuko nazo.
Okay, tunakumbushia kwenye upande wa simu za mikopo, lakini na kwa wale ambao wanataka kuchukua kwa kesh.
Ndio.
Ya, vigezo, tukianza kwenye upande wa vigezo kabla hatujaenda moja kwa moja kwa yule mtu ambaye anataka kuchukua simu za mkopo au kwa kesh, anatakiwa kwanza awe na namba ya Yas ambayo imesajiliwa kikamilifu, awe na kitambulisho ambao vinatambulika na serikali, aidha mpiga kura, NIDA au leseni ya udereva.
Ndio. Ndio.
Yes, vitambulisho hivyo.
Uhakika.
Hapo akishafika pale ofisini tutampatia fomu, ataipitia, atajaza, hapo anajaza taarifa zake na za mdhamini. Mdhamini ni makubaliano yake yeye mteja na yule mtu ambaye anataka kumdhamini. Kwa hiyo sisi hatumchagulii nani ananili, mradi ajaze taarifa ambazo zinakuwa zinahitajika za mdhamini. Na mdhamini sio lazima aje naye, kwa sababu ni taarifa ambazo ni yeye tu anaweza anaandika jina lake, namba yake ya simu, mahusiano yake yeye na huyo mtu anayetaka kumdhamini na mahali anapoishi.
Nice.
Taarifa nyingine ni za kwake yeye mwenyewe. Tukija kwenye upande wa simu zenyewe, kwenye upande wa simu za mkopo kianzio ni shilingi 45,000. Alafu kwa siku atakuwa anarejesha 1,200 kwa muda wa miezi 6. Akitaka kuichukua kwa keshi ni 190,000. Anapata simu yake kwa vizuri tu, ambapo anaondokana na masuala ya kurejesha kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tumempa machaguo mawili mteja kulingana na uwezo wake yeye alionao kwa wakati huo. Alafu kwenye upande wa advisor yenyewe GB yake ni GB 64, hiyo ambayo kianzio ni 45,000. GB 64, RAM 6 na uwezo wa betri ni megabyte 5,000. Yes, kwenye upande wa simu tunaweza tukagusia ndo mambo muhimu ambayo ndo yanayohitajika.
Oh, nice, nice.
Yes.
Yo good news bana. Watu wanzie tulipo tukiwa na simu ni uhakika.
Yeah, lakini pia kukumbushia ni tunapatikana sehemu zote. Akienda Nyamilangano tuna duka letu la Yas lipo, akienda Kagongwa pia simu za mkopo atapata. Akienda Kakola duka la Yas lipo, anaweza akajipatia simu zake za mkopo. Akienda Segese pia tunapatikana, anaweza akapata. Pia akija pale maeneo ya Bijampola anaweza akapata simu yake ya mkopo. Kwa tumejitahidi kusambaa sehemu tofauti tofauti na kuwafikia kila jamii iliyopo katika maeneo kadhaa. Tukija kwenye upande wa router pia zipo.
Nice one.
Yes, ambapo tuna router yenye uwezo wa kubeba watu connect watu 32, hapo uwezo wa ukubwa wa mita ni mita 100 ambao ni sawa na uwanja wa mpira, ambapo hiyo anaweza kujipatia kwa 250,000. Hiyo ni SPU ambayo ni ile ni kubwa.
Oh, yeah. Ile kubwa yake.
Yes. Tukija kwenye ile nyingine ndogo ambapo yenyewe ina connect watu 7. Na yenyewe uwezo ukubwa wa ile mita kuweza kushika ni mita 100 sawa na uwanja wa mpira, ambapo yenyewe utaipata kwa shilingi 50,000. Utofauti wa rauta ndogo na kubwa, ile rauta ndogo ni kinabebeka. Kwa hiyo sehemu yoyote mtu kama anasafiri anakuwa anacho, anamesha kichaji, kwa hiyo anaweza akaconnect kwenye simu yake akaendelea kuenjoy internet. Ile kubwa ni lazima uwe ume connect kwenye charge, kwenye umeme.
Nice one. Kwenye umeme, I mean.
Yes.
Yeah.
Hapo sana sana hizo watu wa ofisini au mtu ambaye anajua ataiweka nyumbani pale au ana connect kwenye TV au yeye mwenyewe watu wa familia, inakuwa ni easy kwake. Tofauti na hii ndogo hapo mtu akiwa anasafiri anaenda nayo sehemu yoyote anajipatia internet kwa urahisi.
Okay.
Hapo package zake zipo unlimited na postpaid. Unlimited inaanzia kimo chake cha chini 100,000 kupanda juu. Hapo yenyewe inakuwa zenye mfumo wa speed. Lakini postpaid inaanzia package zake inaanzia 15,000 kwenda hadi 100,000.
Okay.
Hapo yenyewe na nini vifurushi vyake vinakuwa kwenye mfumo wa GB.